Mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mchungaji, heri
Mungu ni mwema sana.
ukipoa tangu timu ya taifa.
Namshukuru Mungu sana. Ni raha tu. Sasa hivi ukiwa Mtanzania ni raha kabisa. Na tunapoiona dalili kwamba Simba timu ya taifa safari inaenda kuwa bingwa kwa mashindano haya.
Mchungaji.
Mashindano si ya ndani hayo. Kama mashindano ya ndani, si ndio Simba kila siku anacheza finali. Mashindano haya si ndio kila siku Yanga anacheza finali. Kwa hiyo hao kuunganisha wachezaji ni wale wa ndani. Kwa hiyo nafasi kubwa kuipa ubingwa timu yetu ya taifa ni rahisi zaidi kuliko mashindano ya AFCON. Chani ni wachezaji wa ndani. Na sisi angalia wachezaji wengi wanaocheza ligi za ndani ndio wao nao waona wanacheza kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunawapa nafasi kubwa timu ya taifa kuchukua kombe la Chani.
Eh bwana mchungaji, niondoke huko kwenye mambo ya chama. Sajili zinazoendelea Msimbazi umeziona?
Lakini mimi kidogo nimejikita kwenye Chani kidogo, nizungumzie Chani vizuri. Ujue sisi wa Tanzania tumekosa uzalendo. Bado tunarudi kwenye mambo ya usajili wa ligi kuu wakati tuna tukio kubwa la kitaifa. Nchi kama nchi imepewa nafasi kubwa kuandaa mashindano ya Chani, lakini unakuta bado sisi tunaruka kwenye vipengele hivyo, tunakimbilia Simba na Yanga. Sasa mambo ya Simba na Yanga mpaka lini? Lazima kuna saa, lazima tuzungumzie timu yetu ya taifa. Kila mtu ni Mtanzania hapo unapoona. Kama ni Watanzania lazima tuzungumzie timu yetu. Usifikirie labda kutozungumzia national team kwamba nyie hamtauza, mtauza tu. Kwa hiyo mimi najaribu kuulisha watu ambao wametoka nje ya mstari, hasa baadhi ya waandishi wa habari ambao hawaizungumzii national team. Kipindi hiki cha kuzungumzia national team, maana mafanikio tunayopata kwa kupitia vilabu vyetu, chanzo ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo kokote pale watu walipo, waiunge mkono timu yao. Jumatano tunacheza tena. Kama Jumatano tunacheza tena, tujazane kama tulivyojazana mechi ya ufunguzi. Sasa hivi naona mahudhurio hata mechi ya jana, hata kama mechi haituhusu, lakini mashindano yako kwetu. Kama mashindano yako kwetu, watu wajitahidi kwenda uwanjani. Nchi zingine zilitahidi kuomba haya mashindano, walikosa nafasi hii. Nafasi tumepewa sisi wa Tanzania. Mechi hata kama haihusu national team, jiongea, nenda uwanja wa taifa. Timu zingine zilikuwa zinacheza ili inatuax kupata mwelekeo mzuri wa AFCON. Mahudhurio yakiwa mazuri tunapata AFCON sisi. Kwa hiyo hali ikiendelea hivyo hata AFCON unaweza kutunyang'anya. Kwa hiyo ndio maana nahudhuria, nazungumza kwa makini. Watanzania wanisikilize, watu wa mpira wajitahidi sana waende uwanjani kwa ajili ya AFCON. Hata kama national team haichezi, watu waende waonekane kwamba watu wapo uwanjani. Tumeona wenzetu Kenya. Kenya mechi ya jana ya Morocco na wale mabwana waliocheza nao. Mechi walijaa Kenya wale uwanjani, huwezi kuamini kwamba Kenya haichezi. Ndio vitu ambavyo nitarajia jana usiku nione wakati Madagascar wanacheza na nani na Mauritania. Watu waende uwanjani lakini watu waendi. Wajitahidi watu kwenda uwanjani ili tusiwe tukakosa AFCON. Jumatano tuende kwa wingi, tuujaze uwanja kama tulivyoujaza mechi ya ufunguzi.
Eh bwana, umeziona sajili za wekundu wa Msimbazi Simba?
Sajili za msimu huu za Simba Sports Club ni sajili za kwenda kuchukua makombe yote.
Ah ah.
Makombe yote tunaenda kuyakusanya, tutaanza na ngao ya jamii.
Ah ah.
Simba yenye Soa, Simba yenye Mpanzu, Simba yenye mtu kama Ahoua, Simba yenye mtu kama Kagoma, Simba yenye Mwarabu kutoka Kenya, polisi ya Kenya.
Ah ah.
Ni Simba ambao unaipa nafasi kuchukua makombe yote.
Simba yenye
Yeah, Simba yenye Mpanzu, Simba yenye Soa. Kwa sababu Soa amekuja katikati ya ligi akapata magoli 13. Ina maana huyu mtu angeenda mwanzo, angeanza msimu mpaka amemaliza alikuwa na magoli 26. Kwa pale mbele tuna mtu anaitwa Mkwala ana magoli 13. Kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua ana magoli mangapi?
16.
16. Kuna mtu ambaye anaitwa Soa ana magoli 13. Hebu unganisha hiyo kitu. Hawa watu wote ni watu wamefunga magoli msimu huu. Ukiwaunganisha kwenye klabu yoyote lazima wakupe kitu kikubwa. Huyu Elie Mpanzu alikuwa anakosa watu wa kwenda kumpa matokeo. Bahati mbaya, bahati nzuri, Elie Mpanzu naye kaletea watu. Tumepata kiungo mnyumburifu jamaa kutoka Kenya. Mimi namsema sana yeye mjajua. Na atakuwa star wa Simba Sports Club.
Ah ah.
Kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu ambaye analainisha mpira kama yule. Ya. Sasa tumepata kilainishi kama kile. Mimi nakueleza kutakuwa na shida kwa sababu huyu Kante naye lazima aanze. Kwa hiyo aliyeko benchi ni bora, anayeanza ni bora. Kagoma ni bora, Mpanzu ni bora. Ahoua ni bora, Jean Charles Ahoua ni bora. Ukimwangalia Mpanzu, ukimwangalia hapa katikati huyu Soa, Ukienda ukimpata huyu jamaa anatoka Mamelodi, ukipata beki kisiki ambacho kama cha zuiaji kutoka Mamelodi, ukirudi hapa nyuma, Simba mwaka huu hii Simba kiboko
Unazungumzia kuhusu Mpanzu, lihali Mpanzu hata hajaonekana mazoezini.
ataonekana kuanzia leo jioni. Kwa mimi nakuhakikishia, kuanzia leo jioni Mpanzu ataonekana kwenye mazoezi kwenye mji wa Ismailia, na mimi ninavyojua mpaka mida yuko njiani na nahisi atakuwa ashafika. Kwa hiyo wana Simba wanatoa shaka, Mpanzu yuko ndani ya Simba Sports Club.
Amezua gumzo jana usiku.
Wanaosema kwamba yaani mbwembwe, Yanga ni timu ya propaganda. Yanga anachofanya wao wanawekea propaganda ili mtoke ndani ya njia. Na bahati mbaya au bahati nzuri, washabiki wa Simba nao wanaingia katika mfumo wa Yanga. Yanga wao na mfumo wao, Simba wana mfumo wao. Kitendo cha watu wa Simba kuingia majonzi au Yanga wanapowaambia na mimi nitaingia kwenye mfumo huo, mnapotea. Tuwasikilize viongozi wetu wanapotuambia. Mbaya zaidi, mpaka mida hii hakuna kiongozi wa Simba ambaye kuambia kwamba Mpanzu hayupo. Mpanzu ataendelea kuwepo ndani ya Simba na atasalia na tutamuona kwenye mazoezi kuanzia siku mbili hizi. Ataonekana ndani ya mazoezi.
Huyu aliyempanzu.
Yeye ndiye Mpanzu, kwa sababu kwenye mazoezi huko wengi wamejitokeza. Kuna mtu mwingine naye kwenye mazoezi ambaye atakuwa gumzo kwenye nchi hii ni mtu ambaye anaitwa Morris Ibrahim. Yule Nixon mwingine. Huyu ni Nixon mwingine. Sasa pale patakuwa na utata. Kwa sababu huyu Nixon mpya. Huyu Nixon mpya naye ni kiungo. Mukwala alikuwepo. Aua yupo. Mutale naye yumo huyo Mutale. Acha Mutale tu. Huyu Mukwala naye yumo. Kwa hiyo Simba haijabomoka kama watu wanavyofikiria, ila imefanyiwa marekebisho, maboresho. Maboresho haya ndio yanaenda Simba kwenda kuzoa makombe yote. Ligi kuu, NBC, CRDB pamoja na Simba kucheza nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kocha wa Simba usimpe finali. Wewe mwambie tupeleke nusu. Unashangaa na kupeleka finali. Yaani wewe mpeleke maana Fadlu naomba tupeleke robo au tupeleke nusu, anakuofa anakupa finali. Simba hii kisha kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho au kwenda nusu finali itakuwa ni fedheha sana. Maana kila kitu kimekamilika. Mwalimu yule yule wamefanya marekebisho, watu waliowataka ameletewa, wengine wametoka Mamelodi. Sasa unataka Simba design gani zaidi hapo?
Simba ipi hiyo? Hii unazungumza hii ya 25 26.
Yeah, ni Simba ambayo itakuwa ni moto ambao Simba hajawahi kusajili wachezaji kama hao. Wamepointi kuanzia viungo, wafungaji, mabeki, wamepointi. Ni Simba ambayo tunategemea kuja kukusanya makombe yote. Na tunawataka Yanga siku ya ngao ya jamii. Wasio wakaboteka, yani tunawaomba Azam watuhurumie. Mechi hiyo Yanga ashinde, tukutane naye si finali.
Yanga hii
Tumuulize kwa tufungeje hii ya kina Pacome ikutane na kina Soa.
Yanga hii hapa Goma.
hii ya Doumbia.
Hii ikutane na kina Shabalala ambao ndio mabeki ya Yanga Afrika.
Shabalala mbavu.
Shabalala
Zimbabwe huku. Zimbabwe huku.
Huyu alifunga goli chani.
Nasema hivi, Zimbabwe huku. Zimbabwe huku.
Huyu aliyefunga goli chani.
Amzuie Soa.
Weka huyo.
Hapo hapo katikati amzuie Ibrahim. Hapo acha hiyo, kuna kiungo mwingine kutoka Tanga. Coastal Union ya Tanga.
Sifu.
Semfuko, naye ni kiungo wa Simba. Mimi nikutabiria.